Mchezo wa bike nimeanza muda mrefu tokea 2017 na 16 ndo nilianza mashindano rasmi ya professional motocross na enduro cross.
Ni mara ngapi umewahi kushiriki mashindano ya enduro pamoja na motocross?
Kwa haraka haraka kama nimeshashiriki mara 13 au 14 hivi, ila kuna ambazo nilipoteza na ambazo nilishinda. Ambazo nilipoteza ndo zilinijenga mpaka leo nimeshinda hivi.
Ulizopoteza ndo zilikujenga mpaka leo umeshinda hivi. E bana, ulionaje kwanza track?
Track iko vizuri, wametengeneza kwa viwango vya nchi za wenzetu, kama viwanja vingine vilikuwa vikubwa. Kiwanja kimetengenezwa kwa standard ya juu. Tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia, bila kumsahau Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu wao ndio wamesababisha mpaka hili tukio likakamilika, na wao ndo sponsor wetu wakubwa. Tunashukuru kwa serikali yetu imetuona na imeweza kutufanyia kitu, na sisi tunawashukuru sana sana. Waendelee na moyo huo huo mwakani pia inshallah watufanyie wepesi mambo yaende.
Nani alikupa changamoto kwenye mchezo?
Pale ilikuwa sina mtu wa kunipa changamoto, kwa sababu mimi ile bodaboda ni mimi ndo nimeshuka linki, au kama ni bondia anasema ameshuka weight, sababu mimi nacheza expert MX1. Nilikuwa ni kategoria yangu nilikuwa nicheza. Sema nilikuwa nimetoka kwenye injury, kwa hiyo lazima nishuke ili kuangalia kama naweza kuperform kidogo kwenye bodaboda, ili mradi sikoche chochote kitu, pia na kuangalia afya yangu inaendeleaje. Lakini nilicheza MX, ni mshiriki wa MX1, na hata mashindano mengine nitakuja nitarudi kwenye MX1 nacheza pikipiki kubwa.
Una nini cha kuambia mashabiki wa bodaboda waliokuwa wanasema bana bike ya Diamond kama vile kuna manuva?
Hamna manuva yote, ni skills. Ile bike ni ndogo sana kwangu. Ile ni 180, ndio maana kuna mahali unaweza kaona kama unaisaidia iende, sababu unavuta unaona hii haiendi bado. Kwa hiyo maana ukaona ile sijabahatisha. Ile nafanya iko Jumamosi nilicheza kawaida, Jumapili ile hiti ya pili nilicheza kwa uwezo na kwa kiwango, ndio maana niliwaacha sana.